Masomo yameanza tena kama kawaida siku ya Jumatatu Agosti 10 mwaka wa 2020 katika vitengo vya shule ndani mwa tarafa ya Moba, hususa kitengo cha shule Moba ya kwanza na Moba ya pili. Ni kufuatia kalenda ya msingi iliyotolewa na idara ya EPST kwa mujibu wa kiongozi wa kitengo cha shule Moba ya kwanza, Mumate Munga Jean Willy, wakati wa mzunguko katika shule, amewataka walimu na wanafunzi kwa heshima ya kanuni ya ukingo wa ugonjwa wa virusi vya korona na kusoma zaidi ili kuandaa mitihani ya mwisho wa masomo ya msingi, sekondari na kiufundi.
Les examens.
Mitihani ipo tayari hapa. Njooni kila siku shuleni kusoma. Kwa hiyo mna muda wote wa kuandaa mitihani.
Les examens.
Walimu tuliokutana nao wameshuhudia kuanza tena masomo kikawaida siku hii ya Jumatatu Agosti 10 mwaka wa 2020, ingawa kumekuwa na wanafunzi waliochelewa kufika shuleni.
Les cours ont repris.
Masomo yameanza tena, walimu wapo hapa na wanafunzi pia, isipokuwa wale wanafunzi waliofika bila ya barakoa.
Excepté seuls les élèves qui ne sont pas venus en masque.
Kama mmetazama, karibuni ya wote wapo hapa, ila wanafunzi kadhaa hawakufika, pengine hawako hapa, wamesafiri. Tupo na wanafunzi 45 wa kidato cha sita, ila 40 pekee wamefika hii leo, na nategemea ya kwamba kesho wote watakuwa hapo. Ni muda wa mwezi mmoja ambapo wanafunzi wa kidato cha sita cha kiprimari, sekondari na kiufundi watasoma kulingana na kalendari hiyo iliyokaribishwa na waziri wa EPST, amefahamisha mkuu wa kitengo cha shule Moba ya kwanza. Nikiripoti kwa Meba Runinga Leo Njo Leo, Isidoro Kashulo kutoka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.